KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana, karibu sana Baba Juma Stadium. Kama unavyoona vibe la uwanjani pamoja na wachezaji wa Alliance wakiwa wanawasili uwanjani kwa ajili ya kufanya warm up. Mimi ni Captain Elmila Grosso ambaye nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Baba Juma, na nipo na Omari, na kama unavyoona ni Orange, timu ya Abe ambao moja kwa moja wanakaribishwa uwanjani kwa ajili ya kufanya warm up ya kuandaa mchezo huu wa fainali, mchezo ambao utakuwa wenye vibe kweli kweli. Wanajipanga na wanasema tukae hapa hapa kwa ajili ya kuanza moja kwa moja kile ambacho tunaita mchezo. Ni Abe dhidi ya timu ya Alliance, KASACO TV Cup ya pili, fainali yenye uzito kweli kweli kati ya timu zote hizi mbili ambazo zimefanya ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha wao ndo wanakuwa ni mabingwa. Mmoja ni bingwa na mwingine atakuwa anachukua nafasi ya pili hivi. Ni Abe ambao wanamwaga moja kwa moja kocha Demto Mako Charlie kwa ajili ya labda itakuwa ni mwisho kweli kweli. Kocha, una neno moja labda la kuwaaga wachezaji ambao unaenda kuwaacha muda sio mrefu?
Kwa kweli nimeshukuru sana. Nimeishi kwenye timu hii miaka 5 na katika kuishi kwetu huku tumeanza mwanzo mbaya zaidi, lakini tumeshukuru kwa sababu tumemalizia vizuri, tumefanikisha malengo ambayo labda timu ilikuwa inatafuta kwa miaka mingi.
Okay, unawaaga kwa kitu gani hususan?
Mimi ni kwamba nimemaliza tu kandarasi ya kuendelea kuifunza timu ya Abe Croix, ila mimi nitaendelea kuwa mwanamichezo. Naweza nikatakiwa na timu nyingine, hapo nipo ridhaa kwenda kabisa.
Kwa hiyo umewaacha Abe na utaamua kuwa wazi kwa ajili ya kutafuta labda ajira mpya.
Hiyo ni kweli.
Yes, changamoto gani ambazo labda umekumbana nazo kwenye uongozi wako dhidi ya timu ya Abe?
Kwa kweli hakuna changamoto yoyote. Tuliishi vizuri na wachezaji na kocha mwenzangu na viongozi, lakini nimeamua nimsimame kwa muda tu.
Lakini umenufaika kitu gani kwenye career ya ukocha ukiwa na timu ya Abe?
Kwa kweli ni vitu vingi tu ambavyo nimenufaika navyo. Kwa kuwa kwanza tuliishi vizuri kwa pamoja na kwa ushirikiano, na ndio maana tumefanikisha hili.
Yes, una kitu gani cha kuambia wachezaji wa Abe ambao umeishi nao kwa muda mrefu lakini ghafla tu unaenda kuwaacha?
Mimi niwaambie tu kwamba wapambane, na yeyote yule atakayekuja kuziba nafasi yangu basi wamshike kama mwalimu mwingine.
Okay, neno moja labda kwa mashabiki wa Abe ambao umeenda kuwaaga vibaya zaidi kwenye fainali ambayo hata haijachezwa, ushatangaza tayari kuiacha timu.
Ndiyo, mashabiki waendelee kuishabikia timu tu, tupo pamoja, hata kwenye mashauri tu tunaweza tukawa pamoja pia.
Yes, ikitokea labda unatazamwa vizuri lakini pia timu ya S ya pili ambayo ni timu ambayo mnacheza nayo kwa upinzani zaidi wakikupenda, unaweza ukajiunga na timu ya SD?
Hilo jibu sina kabisa. Siwezi nikaongea chochote.
Nijibu tu la ndio aidha hapana.
Hapana.
Ya, kwa nini hapana wakati utakao upo sokoni na unatafuta waajiri ambao watakuwa ni wapi?
Ni kwa sababu mimi ni mzawa sana wa Abe Croix.
Okay.
Na ili nitoke hapa niende pale juu kwenye wapinzani wetu ni vigumu zaidi. Na inaweza ikawa tatizo kubwa sana kwenye timu ama kwenye kijiji.
Yes, kila laheri, lakini pia unasemaje kuhusiana na fainali ya leo ambayo inaenda kuwakutanisha dhidi ya timu ya Alliance hapa kwenye uwanja wa Baba Juma?
Kwa kweli kwanza ni waheshimu Alliance, ni mpinzani ambaye ana nguvu na nategemea kwamba mchezo wenyewe utakuwa mzuri tu na wenye ushindani mkubwa.
Yes, kila laheri kocha.
Asante.
Anapiga picha. Twende, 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 twende.
Asante sana Mikalo na kuona katika
Ni hizi ambazo ni timu zinafanya warm up, na hawa ni Alliance na upande wa pili wakiwa ni timu ya Abe. Kama unavyoona moja kwa moja ni pamoja na golikipa Stefano Mwamba ambaye anaonekana kwa nyuma, lakini pia vikosi ambavyo vimeenda moja kwa moja kuanza nafasi ya kutambulisha hizi timu ni pamoja na upande wa timu ya Abe ambako golikipa ni yule yule Desa Ismaili ambaye ni captain wa timu ya Abe, lakini pia yupo Ese Etongano ambaye amevalia jezi nambari 22 kama beki wa kulia, lakini anasimama Masudi Akomba Kikson anaitwa Pretre, jezi nambari 12 kama beki wa kushoto, na katikati anacheza Joseph Mbonye, pia Dieudonné Benton. Katikati yupo Cornelio Ibocha Sumail, yupo Sylvester Kakozi fundi huyu, yupo Gwima na Mfarij, lakini pia namuona Ejid Albert, na kwenye center anasimama Pogba Jonathan, winga wa kushoto, lakini pia winga wa kulia ni Sylvester, na kwenye bench naona anasimama Guillaume, yupo pia Claude Alex, yupo Masa Sadik, Yajua Ekiochi Biamung, Sebo na Mwange Leonardi. Na upande pia wa timu ya Alliance ni pamoja na golikipa Asende Hassan Onana huyu, lakini anasimama pia Zakaria Lokendo, yupo Kashindi Kangeta, Super Maestro de Winge huyu, yupo Ramadhan Juma, lakini pia yupo Emmanuel Bernard Bushiri, yupo Donald Victor, yupo Bienfait Mubulwa, Asukololwa Bula Mikalu Samamba, lakini pia Stefano Mwamba kwenye bench yupo Ekiochi Kashind, Niungabo Aaron, yupo Jafet Kapalata, Meshak Kiana Kabas, lakini pia Ismail Elisha Maestro na Bushiri Kaluta. Kaa karibu na Kasaco TV, like, comment, share na kusubscribe account ya Kasaco kwa ajili ya kupata maudambwi moja kwa moja ambayo yanaendelea kujiri kutoka uwanja wa Baba Juma.
Kasaco TV, we make it happen.